Makocha na wachezaji waliowahi kuzitumikia timu za Simba na Yanga wanaitazama dabi ya Aprili 16 kwamba itaamuliwa na mbinu, nidhamu na utulivu kutokana na ubora wa vikosi hivyo kwa sasa. Kipa Namungo FC Deogratias Munish Dida ambaye alizichezea Simba na Yanga kwa nyakati tofauti alisema ni mechi inaweza ikampa thamani mchezaji au ikamshusha, ila mimi ninavyoikumbuka ile ya msimu wa 2015 2016 nikiwa Yanga Africans tuliifunga Simba njendani. Kuhusu dabi ya Aprili 16 itaamuliwa na mbinu zaidi, vikosi vyote vipo sawa. Beki wa zamani wa Yanga Adeyum Saleh ambaye kwa sasa anakipiga Dodoma Jiji alisema tutaona ufundi zaidi na ushindani, maana timu hizo zina wachezaji wazuri, ingawa anaipa nafasi Yanga Africans kushinda mechi hiyo ya Aprili 16. Kocha wa zamani wa Simba Sport Club Dylan Kerr anaamini kuwa kiukweli hii ni kati ya dabi ambazo navutiwa nazo. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina bahati ya kuwa na mashabiki ambao wanapenda sana mpira. Msisimko wa dabi huwa mkubwa sana, naongelea kitu ambacho nakijua, nimefuatilia mwenendo wa timu zote mbili, lakini ninatoa nafasi kwa timu ya Simba Sport Club. George Lwandamina ambaye alifanya makubwa akiwa na Yanga alisema itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu timu zote mbili zipo kwenye viwango bora, ndio maana wametinga hatua ya robo fainali ya michuano ya kimataifa. Hilo sio jambo dogo. Anasema ni ngumu kusema nani anaweza kushinda, lakini atakayekuwa amejiandaa vizuri zaidi na kuwa bora kimbinu anaweza kufanya vizuri. Natamani ningeishuhudia hiyo mechi, lakini nakabiliwa na majukumu mengi ya kufanya, alisema Lwandamina. Upande wake kocha wa zamani wa Yanga Africans Luis Emil ambaye kwa sasa yupo kwa Ubelgiji amewatakia heri mashabiki wa soka la Tanzania kuufurahia mchezo huo. Hakutaka kuelezea kiundani kutokana na kile ambacho kinaendelea na waajiri wake hao wa zamani. Siku zote dabi huwa mchezo mspecial sana, huwa msisimko wa aina yake. Kwangu huu mchezo nilikuwa nikiuchukulia kama starehe nyingine kubwa, alisema kocha huyo. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu, nikukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu.